Zaburi 26 mstari wa 6, tutasoma mistari miwili pale. Kwa hiyo Zaburi 26 mstari wa 6 hadi ule wa 7. Tuanze na huu wa 6 kabisa. 1 2 3 go. Na kuizunguka. Sasa unaizunguka madhabahu ukifanya nini? Mstari wa 7. Mstari wa 7, mstari wa 7. Tulisema kusimulia ni kushuhudia. Kumbe unapaswa kurudi madhabahuni kushuhudia. Unapaswa kuleta ushuhuda wapi? Anaposema kuzunguka madhabahu, hamaanishi kufanya hivi eti jamani. Yeah. Yaani kuzunguka maana yake unasimama mbele ya madhabahu, unashuhudia. So, Mungu anapokutendea ni ili urudishe ushuhuda madhabahuni. Kwa sababu ulikutana na Mungu madhabahuni. Naomba nirudie kusema hivi. Madhabahu ni kituo cha Mungu kukutana na watu wake. Sawa? Madhabahu ni kituo cha kiroho cha Mungu kukutana na watu wake. Nilishafundisha nikasema madhabahu ni mlango kati ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili ambao Mungu au vitu vya kiroho vinagusana na vitu vya kimwili. Kwa hiyo madhabahu ni mlango kati ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, unakuwa hapo katikati, kuwezesha ulimwengu wa roho wa mwili kugusana na ulimwengu wa roho, kuwezesha ulimwengu wa roho kufikia ulimwengu wa mwili. So hakuna contact, hakuna mawasiliano kati ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili pasipo madhabahu. Kwa hiyo madhabahu ni point of contact kati ya ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Nikasema Mungu hawezi akaketi mahali bila madhabahu, wala shetani hawezi akaketi katikati ya watu bila madhabahu. Ndio maana wale wenye miungu wana madhabahu, either kaburi, either sijui mito, sijui milima, whatever. Lakini ninachozungumzia tu hapa ni kwamba madhabahu ni mlango kati ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo ulimwengu wa roho hauwezi ukagusana na ulimwengu wa mwili bila kuwepo na madhabahu. Umenielewa vizuri? Ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili haviwezi vikaonana bila madhabahu. Kwa hiyo madhabahu hii ya Mungu sasa ni mahali ambapo Mungu anakutana na watoto wake. Na kwenye hii Zaburi 26:7 anasema Mungu atakutendea, alafu utakuja madhabahuni kushuhudia, kwa sababu ulikutana na Mungu madhabahuni, lazima urudishe sifa madhabahuni. Nikasema juzi, nikasema tunashuhudia kumtukuza Mungu, tunashuhudia kumpa Mungu haki yake, tunashuhudia kushinda tena, tunashuhudia ili kurefusha maisha yetu, tunashuhudia ili kuvuvia wengine neema ya kutendewa. Amen. Kwa hiyo kushuhudia sio kupoteza muda. Wakati wa ushuhuda ni wakati wa watu kuwa inspired. Wengine wanavuviwa ile neema. Lakini nikasema ushuhuda ni ushahidi kwamba Mungu ndiye chanzo chako. So tunashuhudia kuthibitishia watu kwamba Mungu ndiye chanzo chetu. Tunashuhudia ili kumpa Mungu utukufu. Ndio maana mtu anaposhuhudia watu wanashangilia. Hatukushangilii wewe wala hatushangilii ule ushuhuda, tunamshangilia aliyesababisha ushuhuda, aka Yesu Kristo. Kwa hiyo kutoshuhudia ni kumnyima Mungu haki yake, kutoshuhudia ni kumnyima Mungu utukufu. Na kwenye Luka 17:17 hadi 19, Luka 17:17 hadi 19, Yesu anasema jamani, hakuna aliyerudi kuja kushuhudia kunipa utukufu. So Mungu anaulizia shuhuda. Mungu anaulizia shuhuda. Mbingu zinasubiri kusikia shuhuda kutoka kwako. Lakini nilifundisha nikasema shuhuda zinajulisha watu matendo ya Mungu. Haleluya. Nikasema shuhuda ndio njia pekee ya kusafirisha matendo ya Mungu kutoka kizazi hadi kizazi. Na nikakupa andiko la Yoshua sura ile ya 4. Mungu anawaambia kina Yoshua baada ya kuvuka, msafiri na hayo mawe 12, ili watoto wenu watakapowauliza haya mawe kazi yake ni nini, baba, mama, kaka, mtawaambia kwamba nilitenda muujiza wa maji kusimama kama kichuguu na mkapita katika nchi kavu bila gharika. Kwa hiyo shuhuda zinaendeleza matendo ya Bwana kwenye vizazi. Nikasema the cheapest way, njia rahisi sana ya kufanya mbingu kunukia ni kushuhudia.
Kila unaposhuhudia unapeleka uvumba mbinguni, alafu tukufu na kushukia. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa umenielewa mtu wa Mungu? Sio siku ya mafundisho. Naomba wale watu ambao walikosa nafasi ya kushuhudia, walikuwa 4 5, waje hapa mbele. Hata kama ulishuhudia alafu kuna kitu kingine kimetokea, unaweza ukaja hapa. Nilisema kuna mafuta maalum yaliyowekwa kwenye agano la ushuhuda. Kuna mafuta maalum yaliyowekwa kwenye agano la ushuhuda, na ndio maana watu wanaposhuhudia na wapaka mafuta maalum ili waendelee kutendewa. Nilisema juzi, nikasema anayeshuhudia au mshuhudiaji hawezi akaishiwa na miujiza. Kwa nini? Nilisema nikasema shuhuda zinamshurutisha Mungu kutenda tena. Si unakumbuka eh? Mshangilie Bwana kwa ajili ya hao watu.
Bwana Yesu asifiwe.
Aki.
Ninamtukuza Mungu kwa matendo makuu alionitendea. Nilikuja kwenye madhabahu hii mwezi wa 6.
Naomba
Nilikuwa sina kazi. Nilikuja nikamwomba Mungu kwamba nitakapokanyaga kwenye ile madhabahu ya mbingu duniani niweze kupata kazi. Nilipigiwa simu Jumatatu, nilikuja hapa siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Jumatatu nikawa nimepigiwa simu, nikawa nimeenda kuanza kazi.
Hebu mpe Yesu makofi tena. Mshangilie tena Bwana. Thank you. Wow.
Kitu kingine ninamshukuru Mungu, mama yangu amekuwa akiteseka sana kuumwa na mguu kwa muda mrefu, lakini nilikuja nikashiriki damu mahali hapa, nikamwambia Mungu damu hii ninakunywa kwa niaba ya mama yangu alipo huko, ninaomba akapate uponyaji. Nilimpigia simu jioni akaniambia ninaendelea vizuri sana sana sana.
Wow, mshangilie Bwana.
Kitu kingine ninamshukuru Mungu, dada yangu alikuwa anaumwa, alifanyia operation 2, lakini Mungu alimtendea muujiza. Amekuwa akipata maumivu makali sana, lakini kuanzia nilipoanza kuja kwenye huduma hii nimekuwa nikimsogeza mbele za Mungu. Kwa sasa hivi anaendelea vizuri sana. Alikuwa hawezi kuinama, kukaa wala kufua wala kufanya chochote, lakini sasa hivi anaendelea vizuri.
Wow. Mpe Yesu makofi ya nguvu tena. Thank you.
Kitu kingine ninamshukuru Mungu, mdogo wangu amemaliza chuo kikuu. Nilimwomba Mungu kwamba atakapofanikiwa kufaulu kuingia chuo, nikawa sijapata nafasi ya kushuhudia, lakini pia nilimshirikisha Mungu nikamwambia atakapofaulu kuingia chuo kikuu nitakuja kumshukuru. Kwa hiyo naiondoa ile nadhiri niliyokuwa nimeiweka, sadaka yangu nilishaitoa.
Hebu mshangilie Bwana tena. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Nilikuwa naumwaga na kichwa sana, lakini kuna siku mtumishi alitunawisha mikono hapa kanisani. Nikawa nimechukua ile maji, nikawa nimefuta kichwa na huku usoni, lakini tangia siku hiyo sijaumwa na kichwa tena.
Hebu mpe Yesu makofi ya nguvu. Mpe Yesu utukufu wake tafadhali. Wacha nikwambie kitu. Kama hatuwezi kushangilia, hakuna haja, hakuna sababu ya hao watu kushuhudia. Kwa sababu hawashuhudii ili tujue, wanashuhudia alafu lile tendo litufanye tushangilie. Hayo ndiyo malipo ya Mungu, hayo makofi yako. Thank you.
Jambo la pili, namshukuru Mungu, nilikuwa na tatizo la ziwa la kulia, nilikuwa na uvimbe, lakini ule uvimbe ulikuwa haueleweki kwa sababu ulikuwa unahama kutoka ziwa la kulia kwenda la kushoto. Nikawa nimeenda Aga Khan nikapimwa, nikaambiwa natakiwa nifanyiwe operation. Nikaenda tena KCMC nikapimwa, nikaambiwa natakiwa nifanyiwe operation. Lakini nilimsihi Mungu nikamwomba anisaidie. Siku ya tarehe 17 mwezi wa 5 kulikuwa na maombi kupitia Shalom FM. Mtumishi alikuwa anaomba, amesema kuna mama yuko kando ya redio, ziwa lake linadondosha maji. Akasema tangu leo hatasikia tena hiyo hali. Lakini ninachomshukuru Mungu,
Jesus. Hayo makofi ni ya daktari wa madaktari. Hayo makofi ni ya yule aliye juu. Are you serious wewe? Oh my God.
tangia siku hiyo nina uwezo wa kulalia huu upande wa kulia mpaka asubuhi, mishipa haiumi tena wala sisikii maumivu tena.
Hebu mama, ngoja nikuulize swali. Ulikuwa unajua kuna saa mimi napenda nimpime Mungu eh? Ulikuwa umeniandikia message nikiwa redioni kwamba ziwa.
Hapana.
Na ukiwa nyumbani kule kule Bwana akatenda.
Amen.
Huyo ndiye Yesu uliyemchagua wewe.
Huyo ndiye baba uliyemchagua wewe. Piga kelele kwa ajili yake.
Hallelujah.
Wow.
Jambo la tatu, Jumapili ya ushirika wa meza ya Bwana, nilikuwa nimekaa pale, mtumishi akasema kuna kigololi kiko kifuani, kinatembea kutoka kifuani mpaka kwenye ziwa la kulia. Nilikuta niko huku mbele, lakini tangia siku hiyo sijasikia yale maumivu tena.
Haya, ya. Yesu. Oh.
Sifa na utukufu namrudishia Bwana Yesu.
Sasa unaweza ukapinga ufunuo, lakini huwezi ukapinga matokeo ya ufunuo. Twende zetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Mwanzo nilivyokuwa nakuja hapa, kwa kweli nilikuwa katika mateso makubwa. Kwa kweli mtumishi alivyosema kwamba anawatoa watu walio kwenye shimo lisilokuwa na maji, mimi nilikuwa mmoja wapo. Kwa sababu kwa kweli mimi nilikuwa na shida sana, nilikuwa nakosa hata chakula. Mtoto usiku nilikuwa nampa mandazi na maji. Kwa kweli maisha yangu yalikuwa nasikitisha. Lakini nashukuru ile neema iliyokuwa madhabahuni hapa ya damu ya Yesu.
Wow. Oh, oh.
Imenifungua kwa kiasi kikubwa mpaka sasa hivi tena siko katika yale maisha ya mateso.
Mpe Yesu haki yake. Mpe Yesu utukufu wake. Mpe Yesu haki yake. Wala usimbanie, usimbanie. Wow.
Mwanzoni nilikuwa nakula mlo moja kwa siku, au mara zingine nilikuwa nashindia uji. Mtoto sometime ajua ni Mungu. Lakini namshukuru Mungu mpaka sasa hivi nina mtaji.
Wow. Wow. Hebu mshangilie tena Yesu.
Na pia nashughulika na biashara zangu za umachinga mtaani kama kawaida.
Piga kazi mwanamke wa Yesu.
Sipigii tena kuni, natumia gesi.
Hey! Hey! Thank you Jesus.
Kwa kweli namshukuru Mungu kwa sababu amenifungua kiupeo, kiakili, kiufahamu na pia kiumjua Mungu kwa
Yesu.
Namshukuru Mungu na kupitia sadaka hii naomba Mungu azidi kunifungua na kunitoa katika mateso ya njaa na taabu.
Asa, ngoja nikuulize kitu, ngoja nikuulize kitu. Unaona maisha yake yalivyokuwa, eh? Anashindia uji. Alafu haje kwenye huduma aambiwe toa kwanza 100,000. Yaani wale ambao hawana fedha ndio wanahitaji huduma. Kwa hiyo unapoweka fedha number 1, walengwa wanakosa huduma. Sasa Yesu amemfungua bure, si ndio? Sasa nataka tukamlipe Yesu makofi yake. Hebu piga kelele. Wow. Asante Roho Bwana. Thank you.
Namshukuru Mungu kwa sababu hata katika yale maombi yale ya kuvushwa, namshukuru Mungu kwa sababu na mimi ile huduma pia ilinivusha, kwa sababu niliota kuna mtu labda ni malaika alikata kitu kikubwa sana kwa kutumia shoka. Nikamwambia una nguvu sana, unakata kitu kikubwa hivi kwa kutumia mikono yako. Akaniambia mimi nina nguvu kubwa sana kushinda za kwako, nimekuja kwa ajili ya kukusaidia.
Wow.
Kadri siku nilivyokuwa nazidi kuja hapa, kwa kweli nilikuwa naona upendeleo wa ajabu juu yangu.
Wow.
Kwa sababu ile damu ya Yesu kwa kweli mimi naona kana kwamba ilikuwa inafanya jambo la upendeleo, kwa sababu nikiwa nakunywa kwa kweli nilikuwa nakuwa kama mlevi. Kwa sababu kuna siku moja nilikunywa hapa Siku ya Jumapili. Kwa kweli mimi mpaka kuja kupata ufahamu kamili ni siku ya Jumanne. Kwa kweli mimi Mungu alinitendea kitu ambacho siwezi hata kuelezea, kwa sababu historia yangu imebadilika kwa kiasi kikubwa sana kupitia damu ya Yesu.
Mshangilie tena Bwana, mshangilie tena Bwana. Hebu mshangilie tena huyu Yesu. Amen. Anayefuata?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa neema ya kushiriki maombi ya mfungo, lakini pia namshukuru Mungu kwa kuniwezesha kushiriki ibada za utoaji, kwangu ni neema.
Amen. Amen.
Pia napenda kumshukuru Mungu wa mbinguni amenitendea. Nilikuwa na uvimbe kwenye kizazi lakini Mungu ameniponya.
Mpe huyu daktari utukufu wake. Patia Yesu malipo yake.
We celebrate you.
Pia napenda kumshukuru Mungu, nilipoteza vitu vyangu vingi vya ndani lakini Mungu amenirejeshea vizuri zaidi ya vile.
Piga kelele tena. Thank you. Uvimbe umeondoka, maisha yamegeuzwa, meza imemeza ya adui. Wapi kelele za utukufu? Wow.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi na kila sababu ya kumshukuru Mungu juu ya madhabahu hii, kwa sababu mara ya kwanza kufika ndani ya madhabahu
Mnamsikia?
nilimpigia mtumishi simu nikamuuliza hii madhabahu iko wapi, kwa sababu siku ya kwanza alikuwa anatoa huduma kwenye Radio Shalom, akawa na huduma anasema kuna madhabahu inaua uchumi.
Ongeza sauti.
Kweli mimi kama uchumi nimeua, nilikuwa mshahara hata napokea milioni, mimi sijui hela ilikuwa inaenda wapi. Lakini namshukuru Mungu, baada ya kufika hapa tarehe 3 nikampigia simu akaniambia huduma itakuwa hapa Kaloleni. Nikamwambia ni Kaloleni, akasema hapana, ni hapa Ngulelo. Nikaja hapa tena, nikawa nitoka kwenye biashara. Kufika hapa toka siku, jamani siku nilianguka sijui ni mara 8, sijui mara 9.
Sarakasi tu.
Yaani sarakasi nikifika hapa ninaanguka, lakini katika kuanguka nilikuwa sikati tamaa. Mimi toka nilivyo kanyaga tarehe 3 mwezi wa 6 mpaka leo nimefunguliwa jamani.
Mpe Yesu makofi ya juu. Mpe Yesu makofi ya juu. Mshangilie tena huyu baba atendaye. Thank you Jesus. Hallelujah.
Sikuwa hivi, hata mimi ni mweusi lakini I have my color. Yeah.
That's not your color.
Yes.
You know.
I have my color. Yani nilikuwa mweusi ambaye nilikuwa ni blue, what is not a blue, what I don't know. Kweli namshukuru Mungu sasa hivi.
Sasa hivi you look sharp, man.
No, that is this is my color. Hii ndo rangi yangu ya.
OG.
Kila mtu ananiambia you have a good color.
Yeah. Mshangilie Yesu arudishaye kala. Sasa yuko hivi bila makeup. Akiweka makeup itakuwaje? You are joking.
Mtumishi, kweli uliponitoa nilikuwa kwenye shimo. Siku ile yani ile siku ya kwanza.
Oh.
Yani watu elfu, si elfu walikuwa wapi? Mimi sijui nilikuwa yani watu mimi siwezi kusema.
Mpe Yesu makofi basi. Thank you Jesus.
Mungu amenitoa mbali kupitia hii madhabahu. Nilikuwa siwezi kuomba, nilikuwa naomba huko nyuma sana kwa sababu nilikuwa upande mwingine, lakini ile siku nilivyobatizwa tena nilimuona Mungu, ndo maisha yangu yalibadilika.
Makofi ya juu ya juu ya juu ya juu ya juu ya juu ya juu. Hallelujah. Hey, hey.
Kitu kingine namshukuru Mungu, binti yangu alifaulu kwenda chuo kikuu kupitia madhabahu pia.
Hey.
Ambariki Mungu. Napenda yani huko nyuma vyote alivyokuwa Mungu alikuwa ananitendea. Lakini kingine labda niseme, ile siku ya kusema roho ya unyenyekevu, nilifika nimechelewa nikakaa pale, mtumishi alifundisha, nikawa namwangalia niko kwa umakini sana. Lakini usiku naota naona niko madhabahuni hapa. Nimesimama, tulikuwa kama watu wawili.
Hapa hapa.
Lakini kuna mwingine alikuwa hapa kwenye hii madhabahu kuna Biblia ilikuwa imefunguliwa. Kwa hiyo kulikuwa kuna mwingine ametangulia, afu kuna mwingine yuko mbele yangu. Hakika hii ni madhabahu ya Mungu aliye hai.
Wow. Wow.
Kwa hiyo tulikuwa tumejipanga mstari tunakuja hapa. Pale kuna mtu amekaa. Alafu hapa hivi kuna Biblia imefunguliwa hivi.
Kwa hiyo mimi sikujua labda nini tulikuwa ninakuja hapa ndani ya madhabahu. Toka sikio nikapata kiu ya kuja kuanza kumtumikia Mungu. Nikawa nasema hata kama sina hela pila nitakuja tu. Hata kama si lazima nije nimtumikie Mungu.
Hallelujah. Oh, oh.
Mbona nilikuwa namtumikia Mungu huko nyuma, adui amefunga uchumi wangu ili nisiweze kumtolea Mungu. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana.
Hebu tukamlipe Mungu sasa utukufu wake, tukamlipe Mungu, tukamlipe Mungu. Hebu tukamlipe Mungu sasa kwa kutenda. Amen.
Jamani, mimi uchumi kweli kama kufilisika nimefilisika. Nilikuwa nafanya kazi yangu nzuri, napokea mshahara, uniambia 5 years mimi mshahara nikipokea hata milioni, mimi sijui mshahara uko unaenda wapi. Lakini nikaamua kuanza biashara. Biashara ndio imeenda, lakini namshukuru Mungu naona nimeanza kushika hela. Mimi nilikuwa sijui hela, nikishika hivi hela nafikiri zilikuwa zinaenda kwa watu wengine. Lakini sasa hivi namshukuru Mungu naona naanza hii kuanzia hii juzi tulizofunga hizi siku tatu za familia. Nimemuona Mungu sana.
Mpe Yesu makofi yake ya juu, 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 juu. Thank you.
Kitu kingine juu ya ile maombi ya siku tatu, mfungo wa siku tatu, mimi sijui niseme mimi nini juu ya Bwana, kwa sababu ndio ndani mnakuwa wawili, lakini katika kuwa wawili kila mtu Mungu ndo anajua.
Noma noma. Civil war. Thank you.
Namshukuru Mungu, sijui nimshukuru Mungu au nisemeje, mimi siwezi kusema. Ila ile siku ya kwanza tuko kwenye maombi, anasema tuko kwenye rehema.
Okay.
Niko kwenye rehema, nimezama sana, lakini naona mtu ananiletea hela kwenye pochi, nikawa nakataa. Kwa hiyo nimezama lakini nakataa, natingisha bega. Nilimuona Mungu. Nilifika nyumbani, siku ile ya pili nikawa nimeacha redio ya habari maalum saa 2 ile alikuwa amerudia marudio. Watu walikuwa mezani wanakula, mimi niko jikoni napika. Kaendelea kupika chakula, wengine wanakula. TV iliungua. Aya, baada ya hapo siku ya Jumapili na Jumatatu nikaja asubuhi kwa ajili ya maombi kukamilisha. Nikamwambia Bwana Yesu leo nikamilishie mambo yangu. Kurudi jioni nikamkuta mwenzangu hayupo, amebeba begi ameondoka. Kwa hiyo unajua mnapokuwa kila mtu ana mambo yake. Kwa hiyo mlikuwa kuna vita sana ndani ya hizo siku tatu, si tatu tu. Unajua ukiokoka, ukisema kweli daima, niwaambie wa mama, ukisimama ukiokoka utakutana na vita katika familia. Wapo watamtaka Yesu, mwingine hawamtaki. Lakini ukisimama katika kweli, Mungu iko siku atafanya jambo.
Oh.
Kwa mimi nasema hata kama amebeba ameondoka, hata huko Yona alikimbia, alienda, lakini Yesu alimfuata huko aliko.
Wow.
Mimi nilikuwa Muislamu, lakini unajua ukishaokoka katika familia hizi na ukasimama katika kweli, niliwaambia mimi nimeokoka. Nilikuwa upande wa pili, lakini nimeamua kurudi hapa. Nitasimama kusema kweli daima. Sitageuka upande wa pili.
Okay, amen, amen. Asante sana. Hebu mshangilie sasa Bwana. Unaona adui alivyo, kwa kuwa leo alipanga leo naenda ibadani. Mara 8 anapiga dive ili tu asiende ile saa 9, na alipofanikiwa Mungu amegeuza maisha yake. Tulisema wakati mshuhudiaji anashuhudia, shangilia ili hiyo neema iingie ndani yako. Anayefuata?
Bwana asifiwe.
Amen.
Na wasalimu katika jina la Bwana.
Amen.
Kwa jina naitwa Mama Glady au Janet Emmanuel. Na ushuhuda wangu ambao Mungu amenitendea. Bwana asifiwe. Mara ya kwanza kabisa mume wangu alipata ajali. Baada ya kupata ajali akawa amekatika ulimi na hapa pia akapasuliwa akashonwa akapona. Lakini baadaye situ akaendelea na shughuli zake kwa muda kama wiki mbili. Baadaye akaanza kichwa kinamuuma. Lakini sisi hatukujua, akaenda hospitalini. Baada ya kwenda hospitalini akaambiwa anayo sukari. Sukari ndio inamuumiza kichwa. Lakini baadaye tena akapewa hiyo dawa ya sukari. Baada ya kuja hapo nyumbani akasema mimi situmii dawa maana mimi sina sukari. Baadaye nikamwambia lakini kwa nini inakuwa hivyo, sukari gani hiyo inaingia kwenye kichwa? Akaniambia mimi sijui. Siku ya pili akaenda tena hospitalini. Akaenda akaambiwa vile hiyo hivyo hivyo, akaambiwa ni sukari bwana ndio imeingia kichwani, hiyo hakuna ugonjwa mwingine. Mimi nikaja hapa siku ya Jumatano, nikamwambia Mungu naomba ufichue kitu kinachomuumiza huyu baba kichwa, maana ni kichwa kinamuuma kweli. Lakini baadaye siku ya Ijumaa akaenda Alhamisi akaenda hospitalini. Baada ya kwenda hospitalini akapelekwa, akaandikiwa aende NSK. Akaenda kule, akaenda kufanywa vipimo. Baada ya kwenda kufanywa vipimo akaonekana kwamba kuna damu ambayo siku hiyo alipopata ajali kuna damu ambayo ilikuwa imedondokea kichwani. Basi ndio akaambiwa aje akafanyia operation. Sasa mimi nikafikiri, watu wakawa wananiambia, akawa ananiambia hivi, kichwa ikawa inaendelea sana kuuma. Sasa nikamwambia nani, daktari akamwambia nenda mpaka Jumatatu ndio utakuja kufanya operation. Siku ya Ijumaa, siku ya Jumamosi, usiku wa Ijumaa alikuwa anaumwa sana. Yaani hata hamna mwelekeo atukulala. Nikamwambia asubuhi twende hospitalini. Akaamka tukaondoka. Tukaenda asubuhi sana hospitalini.
Okay.
Tulipofika
Hebu twende sasa kwa sababu ya time na watu ni wengi.
basi ngoja nikatize.
Yesu akafanyaje?
Ndio saa hizo siku ya Jumamosi ndio akaambiwa basi atafanyia operation baada ya kuwa ameonekana kwamba amezidiwa. Ni baada sasa kuwa ameandikiwa kwamba atafanyia operation, nikampigia kwanza mtumishi nani simu, hakuwa anapokea. Nikasema Mungu wangu nafanya, tuko na kijana wangu. Baadaye nikaandika message. Nilipomwandikia message ndio akaniambia, nilimwandikia tu naomba neno, useme neno moja, mume wangu anafanyia operation ya kichwa. Akaniambia hamna shida mama. Basi kweli siku hiyo tulimuona Mungu sana. Alifanyiwa, yani ni kitu cha ajabu. Kaka zangu kwa ananiambia kwamba hivi dada wewe unavyofikiri kwamba mtu kufanyiwa nani operation kichwani wewe unafikiri inakuwaje? Nikamwambia mimi sijui. Akaambia hiyo ni shida, alafu hapa Mount Meru hawezi kufanyia watu. Nikamwambia mimi sijui bana, maana wamesema hivyo. Basi lakini baada ya kumwambia tu mtumishi, kweli alikuja alifanyiwa operation ikawa ni vizuri na anaendelea vizuri sasa hivi. Yani namshukuru sana Mungu.
Hebu mpe Yesu makofi ya nguvu, mshangilie tena Bwana, mshangilie tena. Amen.
Ya pili pia namshukuru Mungu kwa kuwa binti yangu amefaulu, anaenda chuo kikuu.
Mpe Yesu makofi ya nguvu. Amen.
Shalom shalom.
Shalom.
Nimesimama mbele ya madhabahu hii, mbele ya Mungu wa madhabahu hii, mbele ya kuhani wa Mungu na mbele yenu ninyi nyote ambao mnalitia jina la Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu,
Amen. Amen. Hallelujah.
kushuhudia matendo makuu na ya ajabu ambayo Mungu amenitendea mimi na familia yangu. Mwaka jana binti yangu wa kwanza alikuwa na uvimbe kwenye mguu chini ya kidole. Uvimbe huo ukawa unakuwa, akikata unarudi, unaendelea kuota. Akapima KCMC mwanzoni mwa mwaka huu, ikaonekana kwamba anayo saratani, ana kansa. Kweli nilipata uchungu moyoni, nilihuzunika sana. Nikamshirikisha mchungaji kanisani nako sali, mchungaji akafanya maombi. Nilikuja hapa nikamshirikisha Mwalimu Onesmo akafanya maombi, namtukuza Mungu wa mbinguni kwamba mwanangu amepona, ni mzima, ni mzima,
Yesu ametenda, Yesu ametenda, Yesu ametenda. Yesu ametenda zaidi ya hayo makofi yako. Hallelujah.
ni mzima. Binti yangu ni mzima, amepona kabisa. Namshukuru Mungu kwa sababu hatukutumia hata mia, hakumeza hata dawa, hakupoteza hata muda.
Wow. Wow. Wow.
Namtukuza Yesu Kristo aliye hai.
Mlipe Yesu, mlipe Yesu.
Namshukuru Yesu. Namshukuru Yesu Kristo aliye hai. Ndugu zangu, tukae kwa Yesu, tudumu kwa Yesu.
Amen. Hallelujah.
Faida ya maisha haya ni kumpata Yesu Kristo aliye hai. Bwana atukuzwe.
Amen.
Amen.
Thank you. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi na jambo la kumshukuru Mungu. Nashukuru Mungu mamangu ameokoka.
Wow. Mpe Yesu makofi ya juu. Mpe Yesu makofi ya juu.
Mamangu alikuwa anapenda sana kwenda kwa waganga. Yaani wadogo zangu wakiugua, alikuwa anaenda kwa waganga, naamini ndio jibu lake liko kule. Sasa mimi nikawa nakuja hapa hivi hekaluni kila siku sikosi nikitoka shuleni. Nikaja hapa namwambia Mungu, kwani usimfanyie jambo la utukufu? Mamangu akaacha kwenda kwa waganga.
Oh.
Sasa hii siku hapa nimekuja siku ya Jumapili tukashiriki meza ya Bwana. Nikamwambia Mungu, naomba hii damu izunguke kwenye familia yetu yote.
Wow. Imagine.
Yaani Mungu amefanya jambo la utukufu. Mamangu ananipigia simu ananiambia, mwanangu, sasa hivi namuona Mungu kwenye biashara yangu sasa hivi.
Hallelujah. Wow.
Kwenye Biashara yangu namuona Mungu. Yaani nilikuwa nikienda kwa waganga, hata nikifanya biashara yangu wateja ni watatu, wanne, watano basi. Lakini sasa hivi namuona Mungu, nakaa nauza mpaka nasema inatosha.
Mama ameokoka, Yesu amembariki, mshangilie Yesu Kristo, mshangilie Yesu Kristo. Amen.
Na shuhuda ya pili, mdogo wangu akiwa na miaka 3 akawa na tatizo la kuongea na kuwa na kigugumizi. Hiyo siku mtumishi akawa ana kipindi kile cha darasa la neno kule Shalom, akawa ni ibada nanilia darasa la madhabahu, akawa amepiga anasema watu wapige simu waseme hiki kipindi, yani ushauri nini, kuuliza maswali. Mimi nikamwambia lakini mtumishi, naomba umuombe mdogo wangu kigugumizi kiweze kumtoka. Lakini sasa hivi namshukuru Mungu anaongea vizuri sana na kumuona Mungu.
Mpe Yesu makofi ya juu. Mpe Yesu makofi ya juu. Yesu anatenda tu ili apigiwe kelele. Thank you Jesus. Wow.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shalom kanisa.
Shalom.
Shalom watu wa Mungu.
Shalom.
Na mimi nimesimama mbele yenu, nina shukrani nyingi sana. Mwaka jana mwishoni nilikuja hapa kwa sababu dadangu alifunguliwa kwenye madhabahu, alikuwa na uvimbe akarudi kwa mume wake Nairobi. Kwa hiyo nikaa naendelea kuja hapa. Sasa
Ushuhuda number 1.
ushuhuda namba 2 ilikuwa tarehe 3 Januari, nimeandika huku kwenye diary yangu. Baada ya kupewa jina la huu mwaka, mtumishi akawa amesema hiyo siku ya tarehe 3 orodhesha vyote ambavyo nataka Mungu akuzidishe kwenye huu mwaka. Ninamshukuru Mungu katika vyote nilivyoorodhesha amejibu moja. Naamini hivyo vingine atajibu kabla huu mwaka haujaisha.
Mpe Yesu haki yake, mpe Yesu haki yake. Thank you.
Alilolijibu humu nilikuwa nimeandika naomba nijifungue bila operation, bila kuongezwa njia. Kwa nini nasema hivyo? Kuna daktari mmoja ukitoa Dr. Nkya, nilikuwa naenda kumuona akaniambia wewe kwa sababu mimba yako ndo ya kwanza, nilikuwa nimeolewa tu ndo mimba ya kwanza na una miaka zaidi ya 30. Ukienda hospitali ambayo ni private ukawaambia kwamba nina miaka zaidi ya 30, hawana mjadala, wanakuandikia tu kisu. Lakini nenda hospitali ambayo ni ya serikalini hawana mambo mengi. Na kitu kingine, kwa hiyo ndo maana nikamwambia Mungu nataka nijifungue bila operation, nataka nikuone. Kingine nilipata tu tetesi kwa mama. Si unajua mama na story nyingi. Mara huku niliongeza,
Sana. Sana. Sana tu.
mtu anakuambia oh, niliongezwa njia inauma inauma. Sasa mimi niliposikia hivyo nikasema Mungu na ili silitaki. Kwa hiyo ile tarehe 3 nikaongeza, sitaki operation, sitaki kuongezwa njia. Basi na ilikuwa mwezi Januari, nilikuwa na mimba ya miezi 5. Lakini ushuhuda wangu ni nini? Kabla ya hiyo tarehe 3 nilikuwa napita shortcut. Mimba yangu ilikuwa inanisumbua sana, nilikuwa naumwa sana kwenye hizi ovaries nikiwa natembea na kuja hapa kanisani. Nikaa nikutana na mama mmoja Masaka, niambiaje, ukisikia maumivu usitembee dada, simama. Kwa hiyo nilikuwa na maumivu lakini nikawa bado sijaanza kliniki, kwa hiyo sijui kitu chochote. Baada ya ile tarehe 3 mume wangu akaniambiaje, twende kliniki tuanze. Nikamwambia sawa. Sasa okay, Yesu alifanya kitu fulani amazing sana.
Okay, hebu tuambie kile ambacho Yesu alikuja kufanya kwa sababu ya time. Amen. Mpe Yesu makofi, amazing sana yani. Amazing sana. Mpe Yesu makofi. Hallelujah. Sasa
Baba akaniambia utaenda kwa Dr. Nkya kumuona au vipi? Mume wangu akaniambia twende kwa Dr. Nkya kwanza au twende kliniki. Nikamwambia twende kwa Dr. Nkya afu turudi. Tulivyoenda kwa Dr. Nkya akaniuliza, tangia umepata ujauzito mpaka sasa hivi unajisikiaje? Nikamwambia mimi kuna vitu naviona tu vyeupe kama ugali. Akaniambia akanipima kicho kimoja. Alivyonipima yule pale shahidi
Kwa hiyo Yesu akafanyaje?
akaniambia na unatembea. Kwa hiyo ina maana it was very worse. Nakumbuka nilikuwa nakuja hapa ikiwa changa, ina maana yule mtoto nitakiwa nimpoteze kabisa.
Lakini baadaye,
Nilikuwa na UTI kali sana, lakini Mungu alinionekania. Nilivyokuwa nimebakiza siku 3 nijifungue, nikapata kifua kikali iko sijapata kuona. Na
so tuambie kile Yesu alifanya saa mwishoni.
Yesu alichonifanyia, kwanza nilikuwa nikikohoa watu wanakimbia, walikuwa wanajua nina corona.
Lakini umepona.
Nikaenda Mount Meru, madokta wakanikimbia odini.
Tufanye hivi. Yaani tuambie tendo la Yesu sasa.
Yaani mtumishi, acha tu nielezee hichi kitu.
Nimeenda Mount Meru, madokta wananikimbia. Nimehamishwa kwenye odi mara vitanda, nimehamishwa mara 4, wanajua nina corona. Nimepimwa vipimo vyote. Nikatolewa, nikapelekwa, nikawa isolated. Nikapelekwa kwenye rooms ambazo watu wanaumwa corona. Getini kule, nikatolewa kule nikaenda. Sasa na uchungu. Nimefika kule na nesi akanikataa. Akaniambia siwezi nikamkubali huyu mama mpaka nipokee simu odini mlikotoka. Mungu aliniandalia tu daktari. Nimefika kule kwenye hiyo room, kwa kweli ile room ilikuwa haifai kabisa kwa mama kujifungua.
Yesu akafanyaje? Kwa sababu the point hapa ni Yesu. Yesu akafanyaje?
Nilivyokuwa pale,
Naomba utarudisha mic hapo kwa sababu ya time. Yesu akafanyaje?
basi nilivyokuwa kwenye ile room,
Yaani achana na mapito. Ushuhuda ni kusema kile alichokifanya Yesu. Dokta yule pale, acha dokta akusaidie. Dokta Nkia njoo hapa.
Yesu.
Peleka mic pale na wewe mwenye mic uwe sensitive. Ni vizuri sana tunapokuwa na wasomi kwenye nyumba ya Bwana, si ndio eh? Huyu ndiye dokta sasa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukweli ni kwamba baada ya kufika kule labor ward, zile dalili alizokuwa nazo ni za corona. Kwa hiyo wakamtenga. Walipomtenga, akaja daktari mmoja ambaye ni family friend, akamwambia sasa mama toka hapa. Alikuwa apelekwe wapi? Pale Kaloleni kwenda kufanyiwa upasuaji special ili kuweza kumnusuru mtoto. Lakini yule daktari akaingia akamzalisha mtoto salama salimini, na kesho yake asubuhi mama akaenda nyumbani.
Mpe Yesu makofi ya juu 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 juu. Mpe Yesu makofi ya juu. Sasa kuna wakati anashuhudia kuna kitu amesema kisije kakatisha wadada sasa tamaa. Alisema aliambiwa kama una miaka 30 na afisa kuna mdada yuko hapa na 35 na hakuna kijana aliyemwambia habari no. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Dakika moja tafadhali kwa sababu ya time.
Kwa jina naitwa Neema.
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea.
Amen.
Nilikuwa kipindi kile cha corona, watu walipokuwa wanatoa sadaka ya kulisha watu ambao wenye njaa. Na mimi nilikuwa sina chochote ndani, nilikuwa mzazi. Nikawa mume wangu anakuja bila hela, yani anakuja hana chochote. Nikawa siku moja nimeficha 1000. Nikasema kwa kuwa wanalisha watu ambao wenye njaa, Mungu na mimi natoa hiyo 1000 ili na mimi unilishe na watoto wangu. Nikatoa hiyo 1000. Mume wangu akawa sasa anakuja saa zingine na 5000, nikawa namshukuru Mungu. Cha pili, nilimuomba Mungu anipe mtaji wa kufungulia biashara yangu duka, nilifunga. Nikamuomba Mungu anipe mtaji. Nikawa naomba, lakini saa zingine roho inasema, hauwezi kupata mtaji, utapatia wapi nani atakaye kupa? Lakini cha ajabu juzi yule sijui ni nani alikuwa anashuhudia kwamba aliokota ile yenye pochi yenye hela Glory. Nikasema Mungu wangu, aliposema kwamba nilikuja hapa nikasema huu mzigo wa umaskini uondoke, na mimi nikang'ang'ania hapo hapo, nikasema Mungu naomba unitue mzigo na mimi siutaki tena, naomba unitue.
Amen.
Asa nikasema niinulie mtu mrefu kunivusha mahali. Nilivyoenda nyumbani, nilivyorudi, mume wangu akaniambia kuna mtu anataka sehemu tumuuzie sehemu kidogo ajenge. Hiyo sehemu alimuuzia ambaye anajenga nyumba kidogo tu, haina hata nje ya kufagia 1,100,500. Nimepata mtaji, namshukuru Mungu.
Hebu mpe Yesu makofi ya nguvu, mpe Yesu makofi ya nguvu. Amen. Anayefuata?
Kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa matendo yake makubwa aliyonitendea.
Yataje?
Kwanza kabisa ni kunipa ufahamu wa kiungo.
Amen.
Pili, namshukuru Mungu kwa kuniponya tumbo. Mwanzo nilikuwa na vidonda vya tumbo, vikawa vimeniacha, nikaanza kufunga vikarudi, yani vikawa kama vimerudi. Lakini nilipokuja kwenye maombi mtumishi akaniambia hichi kitu kinachokusumbua hakitarudi tena.
Wow.
Namshukuru Mungu sijai kuisikia ile hali tena.
Aya.
Na cha tatu, namshukuru Mungu kupata favor kwenye kazi.
Jesus.
Kwa kipindi hichi cha corona, masuala ya utalii yalikuwa yameyumba. Tulikuwa likizo kuanzia mwezi wa 3 watu kama 17. Mwezi wa 8 tarehe 18 tulirudishwa kazini watu wawili tu. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana.
Mshangilie Yesu makofi ya juu. Thank you. Chap, dakika moja tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa hii madhabahu, kipindi chote cha ujauzito amenilinda.
Amen.
Kingine namshukuru Mungu, siku naenda kujifungua, nilivyofika odini manesi wakanipokea. Walichoniuliza, una taarifa kuhusu grupu lako la damu? Nikamwambia mimi sielewi chochote. Kipindi chote cha kliniki siambiwa kuhusu grupu la damu. Pale pale ghafla uchungu ikakata. Nikaambiwa nenda kitandani. Nilipofika pale wakaniambia kuna uwezekano wa kujifungua huyu mtoto akawa sio riski. Tayari pale nilipofika nikatuma message kwa mtumishi. Wakati Januari ilikuwa tarehe 10, kipindi cha kwanza, ile wiki ya kwanza mfungo wa siku 21. Nikatuma message kwa mtumishi, mtumishi naomba niombee, nimeambiwa nikijifungua mtoto anaweza kaondoka. Naomba niombee huyu mtoto nikijifungua awe salama. Mtumishi nikatuma message kaenda. Nikasema tayari imefika, ataniombea tu. Nikatulia pale. Nilivyokaa pale mchana ilivyofika wakaniambia rudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani, break ya kwanza nilifika hapa. Nilivyofika hapa, ile nataka ibada ya mwisho nataka kumuona mtumishi, mtumishi akawa hajaombea watu. Nikarudi nyumbani. Usiku nilivyofika nyumbani niliumwa sana. Niliumwa sana. Nikamwambia Mungu naomba nisaidie, nikijifungue salama na huyu mtoto awe riski. Na kipindi chote nikiwa mjamzito nimekuwa nikitumia madhabahu kipindi cha Morning Glory. Nikija nashika tumbo naambia Mungu naomba uniwekee ulinzi kwa ajili ya uzao wangu.
Baadaye Yesu akafanyaje?
Uzao ukao mtumishi mahali hapa.
Amen.
Nashukuru Mungu siku nilijifungua salama. Grupu la damu sikupewa taarifa majibu tena kwa sababu niliumwa, na mtoto mpaka sasa mtumishi yuko salama.
Mshangilie Yesu. Na mtoto yuko salama na wewe uko salama. Mpe Yesu makofi ya nguvu. Amen. Aha.
Naomba.
Wala usihofu, hiyo tunaweka tu. Na wewe mwenye mic unatakiwa uwe sharp sasa. Sogea pale. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi napenda kumshukuru Mungu kipekee. Napenda kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo Mungu ameniwezesha nimeweza kuhudhuria ibada hii ya asubuhi ya Morning Glory, maana ilikuwa ni jambo ambalo haliwezekani.
Amen.
Kwa ajili ya maombi yale ya siku tatu kuhusu kuombea rehema na familia imenifungua. Pia napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya mama yangu aliyekuwa anaumwa ugonjwa wa mifupa kwa miaka mingi. Kwa kupitia maombi haya ya siku tatu ya kuombea rehema na familia, mamangu amefunguliwa, ni mzima.
Mpe Yesu makofi kwa ajili ya uponyaji. Thank you.
Pia napenda kumshukuru Mungu kwa kuniponya meno, na pia napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya mtoto wangu wa mwisho aliyekuwa anatumikishwa na wachawi kwa miaka mingi, sasa hivi yuko huru.
Wow. Sasa yuko huru, mpe Yesu makofi ya nguvu. Thank you. Anayefuata.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Salome Gerard. Namshukuru sana Mungu kwa kunikutanisha na hii madhabahu inayosema kama si Bwana. Kwa kupitia hii madhabahu Mungu amenipa mtoto, ndio huyu hapa.
Amen.
Ilikuwa kila nikibeba ujauzito, ujauzito unaharibika. Nikabeba nyingine ikaharibika, nikaandikiwa nikafanywa operation. Lakini kwa kupitia madhabahu sijafanywa operation na mtoto wangu ndio huyu hapa.
Hebu ngoja.
Namshukuru sana Mungu.
Ukimaanisha ni mtoto wa kwanza sasa.
Nina mtoto wangu wa kwanza, mwingine amefariki sasa nikiwa nikitafuta ujauzito unaharibika.
Wa pili ikawa issue. Wa kwanza na miaka mingapi?
Ana miaka 8.
Yesu katenda.
Ndio.
Hebu na yule mwenye mtoto aje hapa. Yule mwingine aliyeshuhudia ya mtoto, simama hapa. Ukiona watoto wanazaliwa madhabahuni ni ushahidi kwamba na wewe kuna kitu kinaenda kuzaliwa. Hawa watoto tutawapiga picha na baada ya miaka kadhaa utaona wameshika maiki wanafungua watu. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunamweka wakfu. Huyu anaitwa nani? Musa. Tunamweka wakfu, ukakue bila maumivu, ukasome na ukafaulu, ukahifadhiwe kwenye kizazi chako. Musa, tunakutenga wewe ni kwa ajili ya kusudi la Bwana. Umehifadhiwa na utamtumikia Bwana. Wow. Huyu mwingine anaitwa nani?
Yaeli.
Yaeli. Okay, Yaeli, tunatamka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, wewe ni kazi ya Bwana. Tunakutenga, utakuwa bila maumivu. Tunakuweka wakfu leo kwa jina la Yesu Kristo, ukasome na ukafaulu, ukawe wa tofauti kwenye kizazi chako, ukamtumikia Kristo katika jina la Yesu. Thank you. Wow.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu kwenye ile ibada ya kunawishwa mikono.
Mm-hmm.
Nilikuwa sina kazi kwa muda wa miaka 2. Lakini ilikuwa Ijumaa, Jumamosi, Jumapili niliomba kazi kwa muda mrefu lakini sikuitwa.
Mm.
Lakini siku hiyo mkono Ijumaa, Jumanne nikaitwa kazini.
Ah.
Mikono tulishughulikia lini?
Mikono.
Juma?
Ilikuwa ni Ijumaa, ulikuwa tunatunawisha mikono na kutufuta na zile tishu.
Wow.
Namshukuru Mungu amenipa kazi baada ya kutafuta miaka 2.
Aya. Hayo ndio malipo unayomlipa Yesu? Kabisa kabisa, hayo tu. Hayo tu. Yesu amefuta machozi, mpe makofi ya juu. Hebu mlipe huyu Yesu sauti ya juu. Thank you. Anayefuata?
Shalom watu wa Mungu.
Shalom, shalom, shalom.
Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa kuja katika madhabahu hii. Nisiposema haya nitakuwa sijatenda haki. Nina rafiki yangu anaitwa Aneti, ni mwalimu mwenzangu. Alinionyesha mahali hapa, na hiyo siku alikuwa ananiambia karibu karibu twende ukaone huduma, huduma ni nzuri. Nikawa nakatakata, lakini nikasema acha tu niende. Akanivuta hivyo hivyo nikaja. Yaani nimefika hapa, sitaki kuondoka, nachelewa. Yaani ninafika kwa amani, natoka nafika kwa amani, nafika nyumbani nina amani.
Ukapapenda?
Yaani mpaka mume wangu ananiuliza, ni nini? Nikamwambia yani nataka nikupeleke na wewe huko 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 tuende wote. Kwa hiyo Mungu mimi amenitendea juzi, juzi alinitendea kweli kitu cha kikubwa sana. Yaani nilikuwa sina amani, yani sina amani. Nakumbuka mtumishi alikuwa ameshamaliza kabisa kufanya kila kitu, ile tu anataka kusali sala ya mwisho tuondoke. Akasema kuna binti anasikia kuna sauti inampa hofu, inampa kwamba hataweza kufanikiwa, inampa yani unajiona kama sio wewe, yani unaona kama hutaweza kufika mbali. Yani Mungu alinitendea kitu cha ajabu kwa sababu nilianguka hapa, kulikuwa kuna roho zilikuwa zinanitesa, ila niliamka nina amani, nina furaha. Yani mpaka sasa hivi namshukuru Mungu.
Yesu ametenda, kuhani wa amani, mshangilie Yesu. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya mdogo wangu kupona ajali. Na pia napenda kumshukuru Mungu kwa kuniondolea kizunguzungu kilichokuwa kinanisumbua kwa muda mrefu.
Mpe huyu Yesu makofi ya juu tafadhali. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Mimi na sababu ya kumwambia Mungu asante kwa matendo makuu aliyonitendea.
Amen.
Kuanzia tarehe 30, tarehe 26 mwezi wa 4 nilikuwa naumwa na kichwa, macho yanauma. Yaani kiangalia hivi inakuwa kama vile macho yangu yanadondoka. Lakini cha ajabu niliumwa hivyo nikamaliza kitu kama wiki mbili. Watoto wananiambia mama twende hospitali. Nikamwambia mkinipeleka naenda kufungiwa karantini kwa sababu watasema nina corona. Kwa sababu nilikuwa nimebanwa, mbavu zimebana, kifua kimebana, kichwa kinaniuma. Wakanipeleka hospitali Tengeru. Sikupimwa kitu, niliwekewa tu kipimo kwenye kifua. Mama, kifua chako kiko sawa. Nikaandikiwa sindano mbili, wakanidunga, nikaja nyumbani. Kesho yake mambo yakawa sio mambo tena. Wakanipeleka tena zahanati.
Yesu akafanyaje baada ya kupelekwa kote? Yesu akafanyaje?
Yaani nilivyopimwa kwamba nina sukari, Yesu alichonitendea, Mungu amefanya mambo ya ajabu na ya kutisha juu ya maisha yangu.
Yesu akafanyaje?
Maana sukari, Jumapili mtumishi alisema kwamba kuna mtu anasumbuliwa na pressure na sukari. Siku hiyo ndio Mungu alivyonitendea mambo ya ajabu na ya kutisha mno.
Basi mshangilie Yesu aliyeondoa magonjwa yote. Amen.
La pili, napenda kumshukuru Mungu. Mwaka jana nilikuwa kwenye mfungo wa siku 21. Binti yangu alienda Kenya kwa shangazi yake kuanzia 2004 na 14 mpaka alivyorudi mwaka jana. Namshukuru Mungu kwa sababu Mungu ametenda, na zaidi ya yote Mungu amenionekania kwenye familia yangu.
Yesu ametenda.
Barikiwe.
Mpe Yesu makofi ya nguvu, mshangilie tena Yesu. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nampenda Yesu.
Amen.
Sijui nianzie wapi, ila namshukuru Mungu.
Tuambie tu Yesu amefanyaje?
Namshukuru Mungu, nilikuwa nacheka naambia mimi mgumba siwezi kuzaa, ila Mungu amenitendea.
Hey! Walisema hauwezi,
Siwezi kuzaa na nimepata mwanaume anahangaika ananitumia hela.
lakini nini kimetokea sasa?
Mungu amenisaidia.
Hebu mpe Yesu, mpe Yesu makofi ya juu. Mpe Yesu makofi ya juu. Please, naomba usimame kwa miguu yako tafadhali. Nataka tukamlipe huyu mwanaume ujira wake. Huyu Yesu Kristo anataka tu kila mtu aweke mikono miwili juu straight. Anza kumwambia Yesu, kwa niaba ya huyu mwanamke, kwa niaba ya huyu mwanaume, ninakutukuza kwa jina la Yesu. Yesu wa huruma, Yesu utendaye. Please inua sauti yako ya utukufu.
Yesu, Yesu tunakutukuza kwa makofi ya juu, kwa makofi ya juu, kwa makofi ya juu. Yesu tunamtukuza tena kwa makofi ya juu. Weka mikono yako miwili juu. Sema Yesu Kristo, tunaungana na wale uliowatendea kusema Yesu asante. Yesu tunakushukuru. Baba tunakushukuru. Umetenda yote tuliyoyasikia kuwa ni ushahidi, mimi nitashuhudia kesho. Asante kwa shuhuda zangu. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninawapaka watu wa mafuta wakalete shuhuda zao. Kila mwanamke na mwanaume aende akalete shuhuda zake madhabahuni, sawasawa na ulivyosema kwenye Mwanzo na kwenye Zaburi 26:6, ukawatendee, ukawatendee, ukawatendee katika jina la Yesu Kristo aliye hai.